Naam, tupo live ni Sports Gear, tunaye Cool Gear na Malimi, tunaendelea kuzungumza hapa ndani. Yupo semaji la walipa kodi, semaji la Watanzania kama ambavyo amezungumza yeye, anaiwakilisha Watanzania wote katika timu yake ya TRA United. Christina, nilitamani kufahamu ama utuambie, na utaalamu umeshatuambia utofauti pengine kama upo wa TRA hii ya sasa hivi na ile Tabora United zamani, lakini kwa upande wa mashabiki vipi kwenye kuwahamisha upande kutoka Tabora mpaka TRA United
Mpaka sasa hivi washahama.
wote,
Yaani wamehama mechi ya kwanza dhidi ya Dodoma.
na wamelipokea vipi?
Ndio maana awali nilikuwa nasema tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kuona Watanzania wamepokea vizuri TRA. Unajua kwanza sisi kama ambavyo nimezungumza, TRA ni timu ya Watanzania wote na ni timu ya walipa kodi wote. Tafsiri yake ni kwamba popote pale tunapokwenda sisi ni wenyeji. Kama mtu aliangalia mechi dhidi ya Pamba, ile ni advertise tu. Ile ni trailer. Picha bado linaendelea.
Ule ndo mwanzo
Sisi popote tunapokwenda, sisi ndo wageni, sisi ndo wenyeji. Yetu kwa wageni ile kikanuni.
vibe lile
Lakini ile kiuhalisia sisi tumefika pale CCM Kirumba, tumeenda Watanzania wa Mwanza wote wanaisapoti TRA United Sports Club.
TRA.
Kwa hiyo kwa mazingira yale ndio maana nasema kwamba hatujatumia nguvu kubwa sana kusema kwamba tunaanza kuwashawishi Watanzania au watu wa mpira, wadau wa mpira wa miguu ambao walikuwa wanaisupport Tabora United wakati huo, sasa waje waisupport TRA United Sports Club. Yaani ni timu ambayo inajiuza yenyewe. Yaani wewe mwenyewe pia unashawishika kuja kuisupport TRA United Sports Club. Kwa hiyo hatujatumia nguvu kubwa na hatuna sababu ya yani kila mtu.
Ah, bwana hadi Raymond sema tajificha tu.
Hatujatumia nguvu kubwa na hatutumii nguvu kubwa
Sasa
Ndio.
kuambia kwamba Watanzania njooni muisupport TRA. Watanzania wote wao wenyewe wanawiwa kuona kabisa kwamba hii timu ni ya kwetu kwa sababu ni timu ya Watanzania na ni timu ya walipa kodi. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi hatuna pressure kuhusiana na swala zima la mashabiki, kwa sababu popote tunapokwenda tunakutana na kijiji. Tunapoongoza tunakutana na kijiji. Kila tunapokwenda tunakutana na watu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hii ndio timu ambayo inapendwa zaidi.
na
Inaonekana kama vile taasisi yenyewe Raymond imejiwekea malengo makubwa na hii timu kwa namna ambavyo Christina anazungumza na kujiamini.
yaani
Yaani sio tu inawezekana, yaani taasisi imeweka malengo makubwa na hii timu. Yaani hii timu hii itachukua kombe, hii timu hii, yani hii timu hii, hii timu itachukua kombe.
Malengo ya taasisi ni yapi? Malengo ya taasisi ni yapi?
Sawa?
kombe gani? Makombe yako mengi.
Hii timu kuna kombe la ligi kuu ya NBC, sio kombe la ndondo. Kombe la ligi kuu ya NBC soka Tanzania itachukua kombe la CRDB Bank Federation. Hii TRA United Sports Club itakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, aidha ni klabu bingwa barani Afrika au shirikisho barani Afrika. Hii TRA unaiona.
Hayo ni malengo ya msimu huu au mwendelezo ya misimu inayofuata pia?
Sasa kwani tunazungumzia msimu upi?
Yaani hayo kama ni malengo ya taasisi.
Yaani kwenye
Ngoja kwanza, tunazungumzia msimu upi?
hapa swali ambalo nimekuuliza ni malengo ya msimu huu.
Subiri kwanza, tunazungumzia msimu upi?
Yaani msimu huu pia mnachukua ligi.
Subiri kwanza, wewe jibu swali. Hapa tunazungumzia msimu gani?
Taasisi kama taasisi, nini haswa malengo yake?
Hata lengo la taasisi, kuna malengo ya muda mrefu na kuna malengo ya muda mfupi.
Tunazungumzia msimu upi? Tunazungumzia msimu upi?
Umeelewa swali la kuuliza?
Misimu, yani malengo ya taasisi
Tunazungumzia msimu upi?
Malengo ya taasisi.
Tunazungumzia msimu upi?
Sasa ukiulizwa swali la taasisi, maana yake kuna malengo ya msimu huu na kuna malengo ya msimu
Raymond,
Ndio mimi nakuuliza swali.
unaofuata.
Kwani hapa tunazungumza msimu gani?
Sasa wewe sijaelewa
Yaani si tukicheza
Christina,
unazungumzia msimu gani?
kesho kutwa, yani tukicheza na Mashujaa, huu ni msimu upi sasa hivi?
huo tumezungumzia malengo ya msimu, lakini
Si 22 25, si 25 26.
tulitamani kufahamu malengo ya muda mrefu ya taasisi kama taasisi yenyewe, kipi ambacho kimedhamiria mpaka kuiona TRA ni timu ambayo itakuja kufanya mabadiliko.
Yaani hii ni timu shindani na sio katika mipango ya mipango yetu ya muda mrefu tunaanzia sasa. Hatusubiri baada ya miaka mitatu ndo tuje tuwaambie mipango yetu ya muda mrefu ni hii. Kwa sababu ujue kabisa kwamba kwanza uwepo wa timu ya TRA United Sports Club inakwenda katika nyanja tofauti tofauti. Cha kwanza pia ni sehemu ya kuendeleza kutoa elimu kwa Watanzania kuhusiana na swala zima la ulipaji wa kodi, lakini pia kuwahamasisha Watanzania kuweza kulipa kodi.
Ndiyo.
Unaelewa sijui.
Okay.
Lakini pia kuwapa Watanzania umuhimu wa nini Mtanzania ukilipa kodi, nini ambacho kwako wewe kinakwenda kutokea. Kwa hiyo tunapokwenda kutembea sehemu tofauti tofauti, mathalan tunakwenda kucheza labda Kigoma, tunakwenda na jumbe tofauti tofauti. Sasa kwa maslahi hayo au na kwa mipango hiyo, hii timu haiwezi ukasema kwamba sisi tunataka tu protect, tuendelee tu kusalia kwenye ligi ili tusishuke daraja, ili tusicheze playoff. Hapana. Kwa maana Tukizungumza swala zima la mpira ni ushindani. Yaani tunataka Watanzania tunavyosema ni timu ya Watanzania wote, ni timu ya walipa kodi wote, wao wenyewe pia wanakuwa proud. Sasa huwezi kusema, ndio maana nilikuwa namuuliza, ukisema malengo ya taasisi unapanga kusema kwamba kwani tupo katika msimu gani au ndio sisi tuko championship?
Ndo nakuja hapo kwenye swali langu.
Umeelewa?
Yaani kwenye malengo ya taasisi huwa kuna malengo ya muda mfupi na kuna malengo ya muda mrefu.
Ndio.
Hapo umezungumzia kutoa ligi kuu, umezungumzia kutoa kombe la FA, tukakuuliza kwamba unahisi hayo ni malengo ambayo mnatakiwa kuyatimiza hapa ukilinganisha na kwamba TRA ndo kwanza hata msimu huu ndo imetangazwa kwamba imekuwa TRA United. Unahisi hayo malengo ambayo mmeyaweka yako within reach ndani ya msimu mmoja, kwamba msimu huo huo mchukue ligi, msimu huo huo mchukue kombe la FA, lakini msimu huo huo mimi sisemi hamwezi, na kuuliza wewe ambaye uko ndani ya taasisi, unahisi kuna project ya muda mfupi kiasi hicho na inaweza ikafanikiwa?
Wewe unaona hatuwezi? Ndio tunafanya. Yaani sasa hapo kuna project ya muda mfupi upi?
Sasa
Yaani hapo huu muda mfupi hapa, yani muda mfupi hapa uko wapi?
muda mfupi tangia imekuwa TRA United ni muda mfupi, ndio maana
Yaani ile imebadilika jina tu,
Lakini
lakini mipango na ushindani ni ule ule.
imebadilika jina.
Ndio maana nilikwambia kwamba mvinyo ni ule ule ila chupa tofauti. Nikizungumzia chupa ina maana kwamba kule ilikuwa na jina la Tabora, sasa hivi ina jina la TRA. Msimu uliopita hii ambayo sasa hivi ina jina la TRA imemaliza nafasi ya 5. Tena chupu chupu imemaliza nafasi ya 4. Kwa hiyo sio kwa sababu ilikuwa Tabora ndio ilikuwa shindani, alafu ikija TRA isiwe shindani. Hapana. Hii ni timu shindani kuanzia pale timu imetangazwa inaitwa TRA United Sports Club. Ushindani wake unaanzia pale.
Sawa bwana.
Otherwise huko mbele itokea Mwenyezi Mungu. Lakini ule ushindani tukizungumza ushindani umeanzia siku ambayo imetangazwa.
Sawa.
Sasa hivi haitwi Tabora United Sports Club. Inaitwa TRA United Sports Club. Ule ndio ushindani tumeanzia pale. Na sio tu kuanza, tunaweza kusema kwamba tunaendeleza ule ushindani ambao tuliutoa kule katika timu inaitwa Tabora. Kwa hiyo huwezi ukachukua timu kule ilikuwa nafasi ya 5, alafu kaja sasa kusema sisi mipango yetu kwa msimu huu tunaiacha tu.
Tabora United.
Hapana. Yaani sisi ambavyo tumeanzia ndio, yaani sema kwamba tunaanzia pale tulipoishia.
Na swali fupi hapa Christina.
Sawa, ndugu yangu Raymond, labda pengine mashaka yako ilikuwa ni vile ukienda kule Tabora, kipindi kile raha unazopata kule, unalamba asali, unalamba tena asali, unalamba asali. Na hisi ndio alikuwa anajaribu kutamani kujua.
Unajua, nisikize nikwambie kitu. Perception za sikiza nikwambie.
Swali ni fupi kwamba
Perception, Raymond nisikilize. Watu wanakuwa na ile perception. Sijajuaga kwanza hii perception kwa nini watu wanakuwaga nayo. Kuna mtu aliniuliza, unajua timu za taasisi huwa hazisurvive. Unaelewa sijui? Sasa hauoni kama huku pia mtashindwa? Yani wewe TRA United Sports Club, timu ya Watanzania wote, timu ya walipa kodi wote, iwe na malengo ya muda mfupi.
Sasa hilo swali lipo nje. Swali fupi tu, Christina, naomba nijibu kwa ufupi. Wabeba maono wote ambao walikuwa wanafanya kazi ambayo ilikuwa inafanyika Tabora United wote pia wamehamia TRA United.
Wamebeba maono kina nani?
Yaani viongozi, baadhi ya viongozi ambao wanachora michoro ambayo iliwafanya nyie msimu uliopita mwe moja kati ya timu shindani sana kwenye ligi.
Sasa ambao wanafanya timu inakuwa shindani tunaanzia wapi?
Viongozi, watu wanaohusika katika department zote, hata yule mbeba maono, hata mwenye timu tu ambaye yeye anahusika pia kwenye kuhakikisha timu inakuja kufanya vizuri kwa sababu ya maono yake, kwa sababu ya watu ambao waliajiri kupeleka project ambapo ilifika msimu uliopita. Wapo ambao mmeondoka nao au ni baadhi ambao mmeondoka nao?
Yaani ninachotaka nikuambie ni kwamba taasisi yenyewe, tukianza na kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania kwa maana ya Yusuf Mwenda, yeye mwenyewe ni mtu wa mpira. Umeshanielewa sijui? Yaani yeye mwenyewe anaujua mpira kuliko hata wewe unavyojua mpira. Yaani tukianzia tu pale, yaani injini yenyewe anajua mpira kuliko hata wewe unavyofahamu mpira. Kwa hiyo mimi nikutoe hofu. Yaani TRA sio kwamba ni watu ambao labda unasema kwamba TRA kuna watu ambao hawajui mpira. Kuna watu pale wanajua mpira, kuna watu pale wana maono ya mpira, mpaka mwenyewe ukija huku nje unasema inawezekana vipi?
Swali langu hujalijibu
Sawa, Christina
Mimi nimekujibu
Christina.
Raymond, pengine labda kupitia hapo hapo pia Christina angetufahamisha ili tuweze kufahamu.
swali lako.
Tunaona timu sasa hivi bado inatumia uwanja wa Al Hassan kule Tabora. Ni vipi sasa makazi kwa upande wa huku Dar? Tunaona sasa hivi mpo Dar hapa, mkiendelea kujiweka sawa. Ni maeneo gani tunaitaka TRA United?
Dhambi. Hii dhambi.
Pengine itakuwa na kambi hapa rasmi eh?
Hii dhambi, hii dhambi, yani Tabora kutoka Tabora kuja Dar es Salaam kuweka kambi.
Yaani moja katika watu waliofurahia hii hapa.
Ni yeye.
Yaani katika watu waliofurahia hii transition.
Christina.
Hapa pengine labda tutawapata wapi?
Ninachopenda niwaambie tu kitu kimoja.
Na
TRA United Sports Club makao yake makuu ni Tabora na uwanja wake wa nyumbani ni Ali Hassan Mwinyi. Na leo tunafurahi kuona kwamba Shirikisho la Soka Tanzania TFF limeufungulia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambao ulikuwa umefungiwa na tulitumia katika mechi moja dhidi ya Dodoma. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mechi na Mashujaa tutacheza Ali Hassan Mwinyi, mechi na Simba tutacheza Ali Hassan Mwinyi, mechi na Singida tutacheza Ali Hassan Mwinyi na mechi nyingine zote ambazo sisi ni wenyeji. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia kwamba hii timu hatujawahi kutangaza inahama Tabora inakuja Dar es Salaam. Sisi uwepo wa sisi kuwepo hapa au hamtutaki tuwepo Dar es Salaam?
Kwa hiyo ina maana hapa hamna makazi rasmi.
Nauliza swali. Kwa hiyo ngoja kwanza kabla sijawajibu.
Ili sisi tunafurahi uwepo wenu, ndio maana hadi leo tupo na wewe hapa.
Hamtutaki tukae hapa? Hamtutaki. Sisi tumekuja huku sasa hivi ni mapumziko. Sawa eh? Na tukaona hata wakati wa pre-season. Pre-season nzima tulikuwa Dar es Salaam. Pre-season yote tulikuwa Dar es Salaam. Hata msimu uliopita pia ilikuwepo hapa. Sawa eh? Kwa hiyo hatupo hapa kwa sababu makao makuu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA yako Dar es Salaam. Hapana. Dar es Salaam tupo kwa sababu huu ni muda ambao tuko kwenye mapumziko. Kwa hiyo tukaona hizi wiki mbili tutoke Tabora tuje tukae Dar es Salaam kwa ajili ya kumpa nafasi. Na kigezo kimoja ambacho tumetumia ni kwamba Dar es Salaam tulikuwa tuna program ya kucheza mechi nyingi za kirafiki. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba tukiweka kempu Dar es Salaam tutapata mechi za kirafiki na kocha hatapata ile changamoto ya kusema kwamba labda anataka mechi ya kirafiki alafu anaanza kutafuta nitaenda kukutana na timu gani. Ndio sababu kubwa ambayo ilifanya tukaja hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuwepo sisi hapa, tupo kwenye kambi, kwenye mapumziko, lakini baada ya muda ukifika tutarejea Tabora na tutaendelea kuwa Tabora.
Sawa bwana. Raymond, umesikia mambo hayo?
Nimesikia na
Shida ya Raymond ni moja.
Nadhani kitu kikubwa ambacho si Raymond alikuwa anauliza ni Christina kule kujiamini sana, anasema kwamba huu ndo msimu wao kuchukua ubingwa. Ina maana kitu hiko ambacho msimu ulioisha.
Kwani wewe unaona sisi hatuwezi?
yaani mimi huwa naishi kwenye, nisikilize kwanza.
Kwani sisi tunashiriki ligi ipi?
Christina, kitu gani?
Ngoja kwanza Raymond.
Nisikilize kwanza. Mimi huwa natamani kuwe na mwendelezo wa kitu ambacho kilifanyika hapo awali. Msimu uliopita Tabora ilishika nafasi ya 5 kama nilivyoweza
Na ndio mwendelezo ni huu.
Yeah, nafasi ya 5 hiyo.
kuzungumza. Natamani msimu huu iende zaidi ya pale. Na ndio maana maswali yangu yalikuwa yanalenga malengo kwamba kipi kinawafikisha zaidi ya pale.
Na mimi ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba kwani tunazungumzia msimu upi? Tunazungumza msimu 2025-26.
Huyu baada ya msimu naomba tuwe naye huyu.
Hapa leo hii mimi, subiri nikwambie Raymond.
Huyu msimu ukiisha huyu naomba niwe naye.
Hapa mimi leo hii, sawa, nisikie nikwambie Raymond. Mimi hapa ambacho nataka nikwambie ni kitu hichi kimoja. Leo tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 9.
So 10 kweli?
10, tarehe 10,
Tarehe 10 mwezi wa 10
Tarehe 10 hiyo.
tarehe 10.
2025. Ligi inaisha mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 huko.
Mungu akituweka tukiwa na uzima na pumzi, si ndio eh? Sasa mimi nataka nikuhakikishie hivi. Nitakuja hapa ligi ikiisha. TRA kwenye zile nafasi 4 za juu, sio ya 5. Nazungumzia 4. Nazungumzia ngapi?
4.
Nitakuja hapa. Nitakwambia sisi hapa msimamo tena kupa kabisa tena Juma aeke bango pale. Tulikuwa tunafanya interview mahojiano. Tunaweka bango pale kwenye
La msimamo.
Na unataka na hiyo interview nataka mimi niwepo.
ile TV pale. Tunaweka bango pale la interview pale. TRA United Sports Club ipo nafasi ya 4. Kwanza ya 4 yenyewe nitajisikia vibaya.
Wewe si umesema mnataka kombe ya 4 ya nini?
Umeshanielewa? Yaani kwenye zile nafasi 4 za juu, ila malengo yetu ya kwanza ni ubingwa.
Lakini
Mpaka sasa hivi hakuna mwenye garantia kusema atachukua ubingwa, hakuna. Sisi pia TRA tuna uwezo.
malengo hayo Christina, hata msimu ulioisha
Umeshanielewa? Kwa hiyo bango, nataka bango litaekwa pale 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 uliposimama wewe hapo, alafu naonyesha.
mlitembea nayo pia hayo malengo ya ubingwa, ila mwisho wa siku tukaona mkapoteana.
Ngoja,
Hapana.
Namna
Nini?
msipokuwa nafasi 4 za juu msimu huu ukiisha utafanya nini?
Haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Yaani hiyo nafasi 4 tu mwenyewe tu nitalia.
Sasa ukisema hivyo maana yake una uhakika kwamba mtakusanya alama kuliko watu wote.
Nina uhakika tutakusanya. Kwani sisi tunacheza ligi ipi?
Nao ambao unaandamine kwamba mtawapata pointi zao wanacheza ligi gani?
Na hawa ambao tunakutana nao wao wanacheza ligi gani? Sisi tunacheza ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Na wenzetu nao wanacheza ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Sisi tunaenda kushinda mechi, hatuendi kupoteza.
Sawa, tupo.
Sawa bwana.
Umeelewa? Tutakwenda kushinda.
Naomba msimu ukisha kipindi nifanye naye huyu dada.
Hakuna shida, tutafanya.
Huyu dada naomba nifanye naye mimi mwenyewe.
Mimi nilikuwa natamani kufahamu, tayari Christina ameshatuambia malengo makubwa safari hii ni kuchukua ubingwa, na hilo analizungumza sio leo tu,
Tutafanya. Ndio.
Msimu uliopita.
amelikuwa akilizungumza toka Tabora iwe TRA, yani sasa hivi ni ubingwa.
Yaani mimi nasema hivi na nitaendelea kuimba.
Sasa sijui Christina ni pesa, wachezaji Au ni nini ambacho yani kinawapa jeuri hivyo
Kinampa jeuri.
Wewe, si tuna squad nzuri na dirisha dogo, Mungu akijalia tutaongeza wengine.
wachezaji? Ina maana kikosi ndo kinawapa jeuri.
Yaani dirisha dogo tu kwenyewe pia tunaongeza. Lakini pia kama haitoshi, unajua tumetangaza nafasi ya kazi ya kocha eh? Tunaleta bonge moja la kocha. Ushasikia? Yaani bonge la kocha. Yaani siku tunatambulisha kocha, kila mtu anafanya hivi. Ala.
Nyie mmepokea CV ngapi? Sababu wenzetu walisema Simba alisema 200.
500. 500. Sisi hivi 500.
Sawa bwana.
Ila mshachagua au bado? Au ndo bado mnazipitia pitia?
Kuna kamati ipo inaendelea na mchakato.
Subiri na kuona.
Yaani nakwambia hivi, kuna watu wameomba bwana. Wakubwa. CV kubwa, yani wanafundisha huko La Liga, si ligi ya Hispania, si wapi, wote wameomba.
Christina, La Liga.
Tutarejea hapo Raymond kuzungumza. Tunakuja safari hii sasa
Sasa wewe yani ambacho uamini ni kipi?
Christina.
tunarejea hapo hapo Christina.
Hivi unajua kila mmoja anatamani kufanya kazi TRA United Sports Club.
Sawa, tunarudi.
Kila mtu anatamani kufanya kazi TRA United Sports.
Sawa Christina.
Unalijua hilo?
Sawa.
Semaji la Watanzania.
Kwa na makocha wameomba
Semaji la Watanzania.
Kutoka La Liga.
La Liga, yani ligi ya Hispania huko si wapi makocha. Yani unaangalia CV ya kocha anakuambia UEFA Pro. Sijui ana CV ipi. Yani zile CV zimeshiba.
Subiri na kuona kocha
Raymond.
Na wameomba kwa sababu gani?
atakayetua.
Sisi wakati tunatangaza ile nafasi tuliweka vigezo vya mtu kuomba anatakiwa aweje. Kwa hiyo wale ambao vigezo tulivyosema ndio wameenda kuomba. Wanashangaa kocha kutoka Hispania kuomba.
Inawezekana kocha wa Madrid naye pia ameomba.
Yaani nakwambia hivi, wewe unajua makocha wangapi wakubwa duniani?
Wengi sana.
Wengi. Hata katika hao makocha wakubwa duniani unaojua wewe, wameomba kuifundisha TRA United Sports Club.
Wengi mno. Tusubiri
Na sisi tunahitaji kocha, kocha wa makombe.
kama Zidane.
Tunahitaji kocha wa makombe, kocha wa mipango. Umeelewa?
Subiri na kuona. Tuwatakie kila la heri kwenye msimu huu. Mkamalize nafasi nne, mkamalize nne za juu.
Inaonekana huamini. Nne.
Za juu.
Yaani zile hazina ubishi.
Subiri na kuona.
Unadhani yani kwanza mimi ikifika nafasi ile 4 nitakuja hapa naumia, tumbo linauma.
Sio uje unaumia. Yaani
Yaani nafasi 4, yaani
Raymond ukikumbuka nakwambia ile msimu ulioisha
huyu aliniambia hivi hivi msimu uliopita, mimi huyu ndo kinacho waliniambia namaliza
msimu nilikwambia
playoff zilimchanganya sana.
nafasi 4 za juu, 4 za juu, ya 5 sio 4 za juu.
nilimaliza nafasi ya ngapi? Ya 5, si ndio? Na ule msimu nafasi 4 tungemaliza, sawa? Lakini kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwepo nje ya uwezo wetu, ndio maana zilimpekea tulishindwa kumaliza nafasi 4 za juu. Lakini msimu huu, yani msimu huu, wewe acheni Mungu aitwe Mungu bwana.
Changamoto zote ziko ndani ya uwezo wenu. Sawa bana.
Sawa bwana, huyo ndo Christina Mwagala, si ndivyo? Ni bado
Inaitwa kodi nini?
Semaji la walipa kodi.
semaji la walipa kodi, semaji la
Inaitwa
Kodi yetu maendeleo yetu.
Watanzania.
Semaji la Watanzania hapa.
Semaji la
Kodi yetu maendeleo
endeleo
maendeleo yetu.
yetu.
Bwana, tunaenda kuipull gia ya mwisho.
na ubaya ni
Nina mengi ambayo sasa Christina inabidi huje utuambie hapa.